Ndugu zangu, watu serious ambao wana vitu serious vyenye manufaa katika jamii zetu wanaonekana hawana maana yoyote. Ndio maana account za mashehe zina followers 20, 30, 40, amefuatwa sana 1000, 2000, ndio anafuatwa sana huyo, na ndio anazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawatahadharisha watu na zina, hakuna mtu akumfuata, hana thamani yoyote. Lakini huyu ambaye anazungumza maneno ya ovyo, anakuchekesha, anakufurahisha, ndio wa kumfuata. Hivi ni vipimo ndugu zangu, inabidi tufikirie mara mbili mbili. Ndugu zangu, vijana wetu wengi leo wanaona kufikia elimu ya juu sio kitu cha muhimu sana. Masuala ya utaalamu, uprofession, wanasema hayalipi. Wengi wanakimbilia katika masuala ya comedy. Na achana kabisa na mambo ya kusoma na nini. Sasa wanamuona comedian fulani sasa hivi anatembea na gari, na wale wenzetu kama nilivyosema katika Instagram, akinunua tu gari yake kama ni Crown anapiga naye picha. Sawa, eh? Anaambiwa vijana, acheni kusoma huko, njooni huko kwenye pesa. Hata mtu anaona kweli anahangaika kusoma, ajira hakuna, afanye nini? Huku upande wa pili anavutiwa na watu, tokeni kwenye mageto, anamtolea mabunda ya pesa, anamhesabia, unaona hizi zote hizi, unaona zote hizi. Vijana akili zao zinabadilika, hana sababu ya kusoma tena, anatafuta fani aliyokuwa naye, kuchekesha, tamthilia, si kitu gani ambacho hakina maana yote, sababu jamii inapenda, anaelekea kule. Kwa hiyo ina maana kila siku zinavyozidi kuendelea, tunazidi kupoteza nguvu kazi kubwa, akili kubwa ya taifa kutokana na kutengeneza upuuzi katika mitandao ya kijamii. Ndugu zangu, kwa bahati mbaya vile vile mashehe wengi bado wako mbali sana na social media. Yaani bado wana zile njia za kizamani na darasa msikitini, hutuba kama hii kwenye social media kule. Sasa kule kuna mashetani bana, haingii kule, wakati kule ndiko watu wengi wapo wa kuweza kuwaongoza na kuwapa madini ambayo yanaweza kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku. Lakini sio kama hivyo tu, baadhi yetu vile vile ambao tumeingia katika social media, tumeingia vile vile kwenye mkumbo wa kufuata followers, sio kufikisha, lakini kuangalia wangapi wanakufuata, wangapi wanakufuata, na kutafuta content ambazo zitakuwa zinawafanya watu wakufuate. Utakuta mashehe wameingia katika kutafuta kiki sasa hivi, wanaleta vitu vya ajabu, wanaleta mabishano ya ajabu katika platform zao. Lengo ni kutafuta vile vile followers. Hii naye ni makosa makubwa, ni kufikisha tu followers hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanya wakufuate kwa kile ambacho unakitoa.